TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu. Tunatambua ya kwamba dini yetu ya Uislamu imekuwa ni yenye kumwenua mwanamke na kumpa hadhi kubwa sana huyu mwanamke. Mtu wa kwanza kabisa kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanamke, naye ni Bibi Khadija radhiallahu anha. Leo tumefika katika huu mtaa wa Spaki kuwauliza wakazi wa eneo hili kuhusiana na sura pekee iliyoitwa kwa jina la mwanamke ni sura gani? Ungana nami wako Abdulrahman Alwi tujipatie faida tele kutoka kwa majibu ambayo tutapata.
Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar. TV bora na ya
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje mzee wangu?
Naitwa Bakari Abdalla.
Bakari Abdalla. Unaifahamu kitabu cha Qur'ani?
Kitabu cha Qur'an nakifahamu,
Ni kitabu gani kitabu cha Qur'ani?
si kitabu cha Mwenyezi Mungu ama?
Naam.
Naam.
Sasa nataka tu uniambie ama unisomee ile aya ambayo unaipenda zaidi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa
Basi naangalia masamana pile nakimbia kazi, ndugu yangu umenipa kazi kubwa
Ta'ala. Nisomee aya moja tu basi.
Ya msahafu ama ya ni ama
Yoyote ambayo utataka wewe.
wacha mimi nikusomea alhamdu bana, kusudi kulingana ule wakati nakimbia kazini, kwa sababu naingia saa 6 naelekea ndo naelekea kazini saa hii.
Naam. Sasa nisomee alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Mashaallah mzee wangu. Sasa malizie na swala hili kisha nikuruhusu uende zako. Ni sura gani iliyoitwa kwa jina la mwanamke?
Ni sura gani kwa mwanamke?
Iliyoitwa kwa jina la mwanamke.
Kwa sababu sikiza nikwambie, unajua sitaki nikwambie kitu kweli, nakwambia sitaki nikudanganye, nakwambia kitu kweli mpaka niende nyumbani nitele kitu maanani. Sitaki nikudanganya, naongea mtu sitaki kumdanganya. Naam.
Naam, shukran sana mzee wangu, lakini ni sura Maryam.
Okay. Basi mimi nilikuwa nataka kuja hapa lakini ndo nakumbuka.
Ukumbuka saa hii?
Ndo nakumbuka lakini kwa sababu kulingana na ule wakati naona kama umenipatia kazi ngumu kwa sababu kule naenda na simu pale. Ndio napigiwa kwamba uko wapi, nikasema mimi nishafika hapa ndo niko karibu na kufika hapo.
Sasa kwa majina aitwaje ndugu yangu?
Mimi naitwa Ali Hassan Goa.
Ali Hassan Goa, ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Rabai, lakini kazi zangu nazifanyia Spaki.
Naam Ali, sasa nina maswali. Waitambua kitabu cha Qur'ani?
Kitabu cha Qur'ani nakitambua, ndio.
Ni kitabu gani?
Ni kitabu kitukufu, kitakatifu.
Sasa nataka unisomee aya moja tu katika hichi kitabu cha Qur'ani. Aya yoyote moja.
Aya yote moja,
Sogea tu. Nisomee aya yoyote moja tu katika Qur'ani.
hata kama ni alhamdu.
Hata kama ni alhamdu, soma.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin, mashaallah. Sasa tumalizie na swala hili ndugu yangu. Tunazunguka mtaani leo tukiuliza watu swala hili. Ni sura gani iliyoitwa kwa jina la mwanamke?
Ni sura gani iliyoitwa kwa jina la mwanamke? Kwa hilo bado sijatambua.
Hujatambua.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje ndugu?
Kwa majina naitwa Taufik Farid.
Taufik Farid. Unaifahamu kitabu cha Qur'ani?
Naifahamu kitabu cha Qur'an.
Qur'an ni kitabu gani?
Qur'an ni kitabu cha Allah ambao ni maneno ya Allah ambayo iliyoteremshwa na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa umetueleza vizuri kuhusiana na kitabu cha Qur'ani. Nataka unisomee sura katika kitabu cha Allah ambayo unaipenda.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila.
Mashallah, shukran sana. Lakini swali la leo ambalo tunazunguka tukiwauliza watu mtaani kuhusiana na hii Qur'ani, ni sura gani iliyopewa jina la mwanamke?
Suratul Maryam.
Suratul Maryam. Kwa nini ikaitwa Suratul Maryam?
Inaelezea vile Maryam alayhi salatu wassalam, inaelezea vile Maryam anavomzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam.
Na huu Maryam nani?
Maryam ni mamake Nabii Isa alayhi salatu wassalam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina aitwaje mzee wangu pale?
Mimi naitwa Kasim Yusuf.
Kasim Yusuf. Naam, sasa leo maswali ambayo tunauliza watu ni kuhusiana na kitabu cha Qur'an. Kwanza, Qur'ani unaifahamu kama kitabu gani?
Qurani naifahamu kama kitabu cha mwisho alichoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah, umetueleza vizuri. Sasa nataka unisomee mzee wangu aya moja tu ambayo unaipenda zaidi katika hii Qur'ani.
Yote ile. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mashallah. Sasa swali la mwisho kabisa nikimalizia ni kuhusiana na, nataka unitajie sura moja ambayo imeitwa kwa jina la mwanamke.
Surati Maryam.
Suratu Maryam. Na huyu Maryam ni nani?
Maryam mamake Isa.
Maryam ni
Mamake Isa alayhi salam.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Leo wakazi wa Spaki wamekuwa ni wenye kujaribu sana, na baadhi yao wakipata, wengine wakikosa. Lakini sura iliyoitwa kwa jina la mwanamke ni Suratu Maryam, ikiwa ni sura ya 19 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ina aya 98, na sura hii iliteremshwa Makkah al-Mukarrama. Maryam alikuwa ni mamake Nabii Isa alayhi salam, na kwenye hii sura iliongelea kisa cha yeye namna alivyomzaa mwanae mpaka mwisho, na kuna visa vya mitume mbalimbali, miongoni mwao ikiwa ni visa vya Nabii Zakaria alayhi salam. Na pia Maryam amekuwa ni mwanamke pekee aliyeweza kutajwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'anul Karim, na vile vile ni mwanamke ambaye ametajwa sana katika Qur'ani. Baadhi ya Waislamu walipata, wengine walikosa. Lakini nia na madhumuni ya kipindi hiki ni kuingia mtaani na kuwafunza Waislamu mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Mimi nimekuwa wenu Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Mtazamaji, tuambie wiki ijayo tukutembelee wapi ili tupate kuuliza maswali haya, na insha Allah tukutane wiki ijayo.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.